Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Yes, ni aje wewe ambaye unatutazama saa hii? Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuletea exclusive ambayo itaenda kutoa utata kwa ajili ya watu ambao ni madirector wa movie wamekuwa wakisemwa. Unajua, kumekuwa na jambo ambalo na trendi la mke wa Madebe, amelalamika, amezungumza vitu vingi sana. Niko na mtaalamu hapa. Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Heshima sana.
Bwana shukrani sana.
Au sio? Hongera kwa kazi unazofanya, zimekuwa zikionekana na unafanya vizuri sana hapa Tanzania. Nataka uniambie umechukua kwa muda gani sasa hivi uko kwenye hii tasnia ya kufanya filamu na vitu kama hivyo?
Kwenye tasnia ni kwa muda kidogo. Nadhani sasa hivi ni mwaka kama wa 12 13 nafanya.
Unafanya na mafanikio ni makubwa
Yeah, alhamdulillah kwa sababu tumetengeneza heshima, imani kubwa kwa watu, tunakula, tunaishi. Kwa kifupi sanaa ndo maisha yetu mpaka sasa hivi.
kabisa. Yeah. Ni naweza kama nimekuintroduce kwa juu juu, ila kuna mtazamaji wetu anataka kufahamu kiundani. Jitambulishe mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Sadiki Rajabu Hamsini. Hilo jina ambalo ni kamili kabisa, ila jina langu la kazi naitwa Kuchi.
Kuchi na maarufu sana hiyo
Ni majogoo fulani hivi makubwa sana.
kabisa, ndo maana yake hiyo. Safi sana, mmekuwa mkilalamikiwa, huenda ndo maana ya majina mnayojipa majogoo na nini vitu kama hivyo. Mkiwa Madebe ametoka akazungumza vitu vingi sana kuwahusu nyie madirector na vitu kama hivyo, na watu ambao mnakuwa mnazimiliki hizo series na vitu kama hivyo. Kwanza tuambie alichokizungumza ni kweli, na huko kambi waga kinafanyikaga nini? Tuanzie hapo
Unajua bro, kila producer ana namna yake, ana utaratibu wake wa ufanyaji wa kazi. Sawa eh? Malalamiko siku zote uwaga yapo. Yaani kwenye tasnia yetu sisi, ufanye zuri, ufanye baya, wanatokea wapingaji, wanatokea wakosoaji. Umeniuliza swala la ndugu yetu producer mwenzetu Madebe Lidai kuhusu changamoto yake yeye na familia ambaye pia ametoa mambo mengi zaidi ambayo yalimfanya yeye akawa naye kwenye mahusiano. Labda ndio ambayo anahusisha kwenye nini? Kwenye ndoa. Kitu cha kwanza ambacho kinaumiza na kufanya watu wengi wawe na taharuki ni kuingiza masuala ya kazi kwenye mapenzi. Yule binti Pili anaitwa Pili yule, nadhani nyinyi mnamuita Chanua, lakini yule anaitwa Pili yule. Sawa eh? Yeye ameweka interest zake za mapenzi kwenye kazi. Unajua bro, hawa wanawake tunakutana nao sisi location. Location kunakuwa kuna vitu vingi sana. Haimaanishi kwamba mtu akiwa location usimpende, hapana. Unaweza ukampenda na ukaishi naye vile ambavyo unajisikia kuishi naye. Lakini sasa ukisha kuwa ndani ya ndoa tena, hayo ni mambo mengine. Yaani treatment ambayo alikuwa anakupa kabla hujawa msanii na treatment ambayo atakupa ukisha kuwa mkewe ni tofauti. Kwa sababu pale unakuwa na hati miliki kabisa ya nani? Ya mume. Sawa. Ndio maana unaona wasanii wengi sana wakishaolewa wa kike, wakishaolewa waga wanapotea. Na ndio maana waga hawataki hata kusikia. Kwa sababu gani? Unakuwa chini ya mamlaka ya mwanaume wako. Hauwezi kuwa na mamlaka yale ambayo ulikuwa nayo kabla hujaolewa.
kabisa.
Kwa hiki kinachotokea sasa hivi cha kusema kwamba sijui unakuta maproducer hawawezi kutoa kazi mpaka watoe rushwa ya ngono, wananyanyasa wanawake na nini. Hizi kauli zinaibomoa tasnia kwa sababu sio kitu cha uhalisia. Sawa? Hawa wanawake ambao wanatoka kuzungumzia wanaume zao ambao ni maproducer, ukiwaangalia wao kitabia zao haziridhishi. Ila tu ni kwamba
Yaani haziridhishi kwa namna ipi? Na haziridhishi kwamba wana tabia mbaya ama unaweza kuwa hujaeleweka vyema.
of course, yani ni wanawake ambao wana malengo makubwa alafu hawana plani za kuzifikia malengo yao au ndoto zao. Kwa hiyo wanachokifanya sasa, wanatumia labda kwa sababu wajua Madebe au Kuchi au nani ni maarufu. Nikijirahisisha kwake nikampa utu wangu atanitengeneza mimi kuwa mtu fulani. Yanakuwa ni malengo yake ya kufikisha ndoto zake. Hiyo ni shortcut ambayo ni mbaya sana ambayo anataka kuipitia. Ikitokea imekuwa tofauti, anaona kwamba huyu mtu hamfai. Kwa sababu gani? Unakuta Madebe kwa kipindi hicho au Kuchi kwa kipindi hicho ni mdogo. Sawa? Alafu amemfikisha pale alipofika kwa uwezo wake, anaanza kuonekana na watu.
Akionekana na watu anawaona wakubwa wengine zaidi ya huyu ambaye alikuwepo naye chini. Sasa ukitaka kumtumia huyu kwa sababu kaisha kuwa mtu wa mtu, lazima mtumie mtu mwingine, kwamba lazima uongee na mtu mwingine uweze kukurupuka kufanya kazi. Hapo ndipo wanapoona kwamba wanabanwa, wanaona kwamba wananyanyasika, wanaona kama wanaonewa, lakini wanakuwa wako nje ya nini? Ya malengo, wanakuwa ni wahuni. Yani wanaamini kabisa hawawezi kutimiza ndoto zao mpaka watumike na watu ambao wana nafasi katika sehemu wanaoifikiria.
Kwa wao wenyewe ndo sababu ya kutaka kingono, labda tuliweke hivyo.
Of course, yani wasichana wengi wa tasnia yetu ya filamu wengi wanajirahisisha. Angalia hata maisha ya waigizaji wengi sana, wengi sana wa kike. Hakuna, sio sanaa ambayo inawapa maisha. Wanatafuta umaarufu, then wanaishi katika mipango yao, ila sio kwamba sanaa inawapa maisha. Kwa anaangalia sehemu gani ya upepo. Hakuna mwigizaji wa kike ambaye ameweza kukaa kwenye ndoa yake. Ndio maana unaona waigizaji, yani watu wengi waliolewa ambao ni labda walikuwa kwenye tasnia wakaja wakaolewa, wakaja wakaachika, ndio wanakuwa wa kwanza kutoka front kuzungumza madhaifu ya watu wao. Lakini hauwezi kukuta wanaume au wasanii wa kiume wanatoka kuzungumzia madhaifu ya waume zao. Kwa sababu gani? Wanawake wanatengeneza tension, wanatengeneza huruma ili waendelee kutengeneza soko lao la kibiashara la kimwili ambao wanafanya.
Wanatumia tasnia kufanya biashara yao ya kimwili kama nakuelewa.
Yeah, of course, yani ndio hicho. Kwa sababu unakuta kwa mfano hata binti huyo Chanuo ukiangalia malalamiko yake mengi kwamba alikuwa anazuiwa kufanya kazi, sijui akiitwa akiambiwa akafanye kazi sehemu fulani anazuiliwa. Yani ukafanye kazi ya nini? Kwa utaratibu gani? Kwa sababu sehemu uliopo unafanya kazi, mimi nipo nafanya kazi, ukafanye kazi wapi? Ya nini? Utaratibu si uje mezani. Ushaelewa? Lakini akiambiwa hivyo anahisi kama anaonewa, ananyanyasika kwa sababu, lakini sio sawa.
Lakini nadhani kwa yeye labda kwa Chanuo nikae upande wake labda kwa maana labda aliwishi kufika sehemu. Kuna ile unaona kabisa kwamba nataka kuwa mkubwa zaidi, nataka kwenda international na vitu kama hivyo. Huoni kwamba anaona kabisa kwamba kwa nini huenda kwa sababu Madebe alimkuta kwenye sanaa, walikutana kwenye sanaa. Malengo yake ni kuwa mwigizaji mkubwa, ajulikane Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini sasa apate dili la kwenda kucheza sehemu na anyimwe hiyo fursa? Kuna namna anaona lazima, hata kama ungekuwa ni wewe, huoni kama yuko sawa?
Unajua kuna kitu kinaitwa brand, yani kuna kitu kinaitwa kumtengeneza mtu kuonekana na watu wengine, sawa? Unavyochukuliwa zero na mtu akawekeza nguvu zake mpaka kuwa hero au kufika asilimia kadhaa, anahitaji apate kitu kutoka kwako yani. Kwa hiyo mpaka fulani amekuona wewe unafanya kitu gani, ni lazima heshima na taratibu zifuate kuanzia kwa yule ambaye kakutengeneza wewe. Sio ufike sehemu uanze kuona kama unaonewa wakati mwanzo uliona kama ni sawa. Ndio maana nakupa mfano mdogo hata kwa hawa wasanii wa kuimba. Unakuta anasajiliwa katika lebo fulani, mkataba ambao anapewa kipindi hana jina, analizika tena anacheka kabisa. Miaka mingapi? Miaka 15 anacheka. Anasahau katika miaka 15 kutengenezwa hapa kuna gharama zinatumika. Sasa anafika sehemu kashaona mimi ni mwamba, anataka awe huru kufanya kitu ambacho nje na makubaliano. Kwa hiyo asipofanyiwa aona kama afanye nini, ananyanyasika. Ndicho ambacho kinafika hata kwa wasanii wetu wa kike na hata wa kiume, kwamba wanatumia nguvu kuwatengeneza, nguvu waonekane, na wanafanya movie kwa gharama nafuu, pengine bure kabisa. Tuna movie zinaruka na au wanapromotiwa, wakishaonekana kwa watu wengine wanaanza kuona wewe ambao umetumia nguvu kuwatengeneza sio kitu tena. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yao kubwa sana.
Lakini kwa sababu yule ni mke halali wa Madebe, kama angeenda labda kama anavyolalamika, kama angeenda kufanya hizo filamu na vitu kama akiwa mkubwa zaidi, sifa bado zinarudi na mapato na nini anarudi kwenye familia ya Madebe. Kwani shida ilikuwa wapi hapo?
Kuna utaratibu bro, upo utaratibu. Ndio maana kauli yangu ya kwanza ya kwambia wanawake wengi sana wa filamu huwa hawaolewi na wakiolewa wanapotea. Mfano dada yangu Mwanza Elisa yule pale, yule ni mwigizaji mwenzetu eh? Sawa, tunajuana A to Z. Ameingia, anaenda kuingia kwenye ndoa. Sasa umeona akiingia kwenye ndoa tu, akishaingia kwenye ndoa, kuna haya, kuna moja la kufuata. Aidha akubali kubaki na ndoa, aache sanaa, au aache sanaa afanye ndoa. Hatoweza kufanya vyote viwili kwa wakati mmoja abadan, kwa sababu kuna mahitaji ya kindoa na mahitaji ya kisanaa yako. Kwenye ndoa yoyote ambayo ipo, hakuna mwanaume ambaye atakubali upambanie ndoto zako za sanaa, kwa sababu njia zake ni ngumu.
Njia za sanaa ugumu wake kwa wapi?
Ni ngumu, unajua. Ugumu wake ni kwamba Kwanza unakutana na watu wengi tofauti tofauti, sawa? Unaweza ukaenda sehemu ukacheza sini labda siku nzima ikaisha, au ukaenda mkoani ukaa wiki mbili wiki tatu, sio unaelewa? Au ukapewa sini za mahaba ambao unakuta mtu lazima ushikwe, lazima ukumbatiwe, lazima ufanye hivi. Kwa mwanaume aliyeoa hawezi akalizika kuona mke wake anafanywa vile, na kwa mwanamke aliyeolewa hawezi kukubali mwanaume wake afanye vile. Kwa hiyo mnaingia katika mtafaruku sasa. Ndio maana unaona watu wengi ukiangalia kina anti wale pale wanakaa wanatoka, sijui kina Elini ndo waingi kabisa. Yaani ukimesha ni Bongo Movie wote wa kike hawakai humo, hawawezi kukaa. Na hata wa kiume pia akioa labda wewe ambaye sio msanii ndo anaweza kukaa. Kwa hiyo hivi vitu ukisha kwa mwanamke akishaolewa kwenye tasnia ana lazima kuna kimoja atakikosa, kama ndoa au sanaa.
Kati ya nadhani nini kifanyike sasa haya malalamiko yasifanyike, yani yasiendelee, ya kwamba nyie mnawatumia vibaya watoto wa kike kwa ajili ya kuwaahidi kwa mtawatimizia ndoto zao kwenye kile wanachokiamini.
Kitu cha kwanza, wanawake au wasanii wa kike wawe na ndoto na njia za kutimiza ndoto zao. Hilo la kwanza. Yaani wasiwe na ndoto peke yake. Yaani wawe na ndoto alafu wawe na namna ya kutimiza ndoto zao. Simaanishi kwamba wanaume hatuna makosa katika mahusiano, katika uproducer wetu. Sisi sio malaika, tuna makosa. Hata Madebe ana makosa tu mengi. Unakuta na wanawake wengi na yeye ana watoto naye kibao. Sasa uzuri ubaya au uzuri wa jamaa ule, yule jamaa mtu miti sana.
Dawa.
Miti kwa hiyo hata yule jamaa yani kwanza hata mwanamke aweke vijiti hivi anapata mimba.
Anawaroga. We.
Yule hatari yule.
Madema sasa hata mwanamke wake.
Hata kijiti hapa hata afunge kizazi kwa Madebe anapata mimba. Oya, yule jamaa sio poa nitakwambia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu walivyokuwa wanavifanya isiwe wasitumie udhaifu huo kuzungumzia watu wote. Yaani mimi nawashauri watoto wa kike kwenye sanaa wawe na ndoto na wajue namna gani ya kutimiza ndoto zao, wasipende kuchafua watu, kwa sababu hii tasnia ni ajira. Ina watu wanaishi, watu wanafanya maisha yao, wanasomesha watoto, wanajenga majumba yao kwa sababu ya hizi tasnia. Changamoto za mapenzi zisiingie huku kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu mapenzi bro yana sentensi nyingi sana ambazo waga hazielewekagi. Kwa hiyo ukiyatoa mapenzi ukaweka nje, unakuwa unabugi sana, unabugi. Kwa hiyo wao wafanye ndoto zao kwa kuheshimu pia mili yao, wasiamini mili yao ndio njia pekee ya kutimiza ndoto zao. Kila siku watagombana na watu.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.